Februari 3 tunamkumbuka Mtakatifu Blasi, askofu wa Sebaste huko Uturuki, wakati wa utawala wa Mfalme Licinius aliyekusudia kuzima Ukristo. Moja ya hadithi maarufu kuhusu Blasi ni kwamba alimponya mtoto mmoja aliyeathiriwa na sumu iliyomletea matatizo makubwa ya shingo. Mtakatifu Blasi alikamatwa na kupewa mateso, lakini alijitahidi kubaki imara katika imani. Alijua alikuwa akielekea kifo, lakini hakutishika. Baada ya mateso makali, aliuawa kwa kuchomwa na msumari, na baada ya kifo chake aliendelea kuwa na heshima kubwa na kanisa lilimwenzi kama mshindi wa imani. Anahusishwa na uponyaji wa magonjwa ya koo na kumbukumbu yake ni siku ya kuombea uponyaji na kujikinga na magonjwa ya koo. Hadithi ya Mtakatifu Blasi inahamasisha waumini kuonyesha huruma kwa wengine na kuwa na imani imara licha ya changamoto na mateso.